Mawakili wanaomwakilisha wakili Willie Kimani ama marehemu Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva Joseph Muiruri waliouawa hivi majuzi wametoa ombi kwamba mto wa Oldonyo Sabuk upewe ulinzi, hasa kwa kuwa maiti zao zilipatikana humo. Maswali pia yameibuka kuhusu walipokuwa polisi wakati kundi la waandamanaji liliteketeza kituo cha Syokimau. Hayo yameibuka kwenye kesi inayoendelea ya mauaji hayo. Nick Wambua anaeleza zaidi.
It's a matter that you have taken seriously.
Alipofika mbele ya mahakama wiki iliyopita, mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Ndegwa Muhoro alitakiwa kuwasilisha ripoti kamili ya uchunguzi wa mauaji ya wakili Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na mhudumu wa teksi Joseph Muiruri baada ya wiki mbili.
I want to
Na leo Jaji Luka Kimaru akasisitiza ni sharti Muhoro awe na ripoti kamili atakapofika mbele yake Jumatano wiki ijayo.
We do not want what I call laundering investigations, where you do short investigations and then you have the court launder them. We don't want that. We want proper investigations.
Mawakili wanaowakilisha waathiriwa watatu waliambia mahakama kuwa ripoti aliyowasilisha awali Ndegwa Muhoro haikuwa kamili, wakidai ilikosa mambo muhimu yaliyofaa kusaidia katika uchunguzi. Mawakili wamemwomba Jaji Luka Kimaru kuwa makini kuangalia jinsi uchunguzi katika kesi hiyo utakavyoendeshwa.
We're not being unfair at all. And we're not interfering with the process of the principle of separation of powers at all.
The reason why we seek to now amend our petition is keeping in mind the new developments, and in particular, the report of the pathologist.
N stroke A.
Wakati huo huo, ombi la Safaricom kutaka kujiondoa kwenye kesi hiyo litasikizwa tarehe 20 mwezi huu. Aidha, kampuni hiyo ya mawasiliano imetakiwa kutoa ushahidi wa iwapo kulikuwa na mawasiliano ya waathiriwa na washukiwa pindi tu zitakapohitajika.
We understand that the data they generate is for billing purposes, and we understand that they only generate this data for billable transactions. But we also contend, my lord, that this data can be used for other purposes, and in this end, to aid the purposes of justice.
Kando na Jaji Luka Kimaru kumtaka mkuu wa upelelezi Ndegwa Muhoro kuwasilisha ripoti kamili mnamo tarehe 20, basi washukiwa wote wanne watafika mbele ya mahakama tarehe 18. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.